Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd. Kiongozi aliye bora huonekana katika kazi zake, harakati zake, mipango yake, na kwa kiasi gani anajali na kuthamini watu wake. Usiku huu watu wameacha yao kwa sababu ya Mtume Muhammad. Licha ya kuwa jina lake ni zuri tamu kinywani, lakini kubwa lililowafanya waache yao wakatoa vyao ni zile kazi zake kwa watu wake. Alitazama kila kona, kila hatua, kipi kitawaboresha na kuwajenga na kutengeneza thamani yao, na kipi kitaharibu na kuvuruga mipango yao na thamani yao. Inatosha kuona nafasi ya Mtume Muhammad kwamba ni kiongozi bora au ni bora wa viongozi. Ishika aya ya 10 na 11 iliyokuwa katika surati Al-Hujurat, kama walivyoita ulama tafsir Suratul Adab. Kazi hizi ambazo Allah alimpa azishughulikie kwa ajili yetu. 10 inasema innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Hakika si vingine, ima tutaifanya alifu na lamu hapo ilipo ni istighraq aljins, waumini wote ni ndugu, au tutaifanya hali ya kuwa ya kamali, waumini wa kweli ni ndugu. Ukitaka kumjua muumini wa kweli na mwenziwe, lazima wathaminiane, wapendane, washirikiane. Hii ni kazi ambayo aliifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiutangazia na kuonyesha ulimwengu kwamba yeye ni kiongozi wa namna gani, anahitaji wafuasi wake wawe watu wa namna gani, wapendane, wathaminiane, ni ndugu. Lakini kwa pamoja na udugu huo, katika maisha yao haitashindikana, haitakosekana kukwazana kwa namna moja ama nyingine. Kuonyesha Mtume ni kiongozi bora, Allah alimpa maneno ya bakaa katika kazi yake, fa aslihu baina akhawaykum. Ikitokea utata, mzozo, tengenezeni, patanisheni kati ya ndugu zenu waumini. Watu wa sheria wana kanuni inayosema al-amru bishai'i nahyun an dhiddi, amri yoyote inayokuja kuamrisha jambo fulani, kupitia amri hiyo ndiyo katazo la kufanya kinyume cha amri hiyo. Ikiwa tunapewa amri kama Waislamu, panapotokea utata, mzozo, ugomvi kati ya ndugu zetu waumini, ni lazima tusimame kidete kuwapatanisha. Tafsiri yake, tunakatazwa kugombanisha watu. Kama muumini, maisha yako, harakati zako, kinywa chako, unatakiwa uwe makini wewe usiwe chanzo cha kugombanisha watu Kwa sababu umepewa amri ya kutengeneza. Vipi upewe amri ya kutengeneza hatimaye wewe unaamua kuharibu? Fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah, muogopeni Mungu, la'allakum turhamun. Tuifanye kuwa ni takriri, hakika mkimuogopa Mungu rehma za Allah zitawamiminikia. Aya hii ukiitazama unamuona Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuja kuwa kivuruge, hakuja kuwa ni tatizo, alikuja kwa ajili ya kuwa ni maslahi ya jamii. Tuhakikishe tunaojinadi kwamba Waislamu lazima tunatazama maisha ya wenzetu. Hali ni shwari, pasipokuwa shwari, tuna uwajibu wa kuhakikisha tunatengeneza. Lakini ukigeuza upande wa pili, kama waumini tunaamrishwa tuhakikishe hatui chanzo cha matatizo. Kupitia aya hii tuangalie katika nchi yetu, mikoa yetu, mitaa yetu, wilaya zetu, kata zetu, hatimaye nyumba zetu na familia zetu. Hali ni shwari? Hapo unapokaa hali ni shwari? Na kama si shwari, umechukua jitihada gani? Unafikiria nini kama Muislamu ikiwa amri iliyotoka kwa Allah kupitia kwa kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu waelewane? Kinyume chake, Waislamu hawa waliopewa zana hii ya ukaguzi na uhakiki wa maisha yao, nenda madarasani mwao, nenda misikitini mwao, kila siku ngumi. Mnaambiwa mpatanishe, nyinyi mnagombana. Watu wanagombea mihrabu moja. Hakuna aya inayosema wala tamutunna illa wa antum aimma. Aya hiyo haipo. Niwaombe tulizingatie. Sogea chini. Aya nambari 11, Hujurat, Suratul Adab. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa' asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bisa lismu alfusuqu ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Baada ya kutoa taarifa nzuri kwa waumini, Allah akawaita kwa cheo, kwa sifa bora. Hakutaka kuwaita kama watu watu, kwa cheo na sifa nzuri. Enyi waumini, mkitaka maisha yenu yabaki kuwa ni waumini, muheshimike, muthaminike, basi moja, la yaskhar qaumun min qaum, lisipatikane pote la wanamume, kwa sababu wanasema Waarabu neno qaum ni lafdhun khasun lirijal, na ndio maana mbele ikaja wala nisa, kwa sababu imetumika qaum ni lafdhun khasun lirijal, ili wale watajwe peke yao, kwa sababu yanayokatazwa hapa wenyewe hasa hao wa mbele. La yaskhar qaumun min qaum, pote la wanamume, maskani, kikundi cha jogging, madrasa, msikiti, chama na kadhalika na kadhalika. Isipatikane kundi la hawa wanamume wakiwadharau wengine. Dharau ni mbaya. Ukisoma elewa, wa fauka kulli dhi ilmin alim. Usimdharau mwingine kwa sababu yeye hana joho. La yaskhar qaumun min qaum. Usimdharau mwingine kwa sababu yeye hana kofia nzuri. Usimdharau mwingine kwa sababu yeye hana madaraka. Tuishi hivyo. Mitaani humu waweza ukamuona mtu anauza mafenesi lakini ana elimu kubwa. Wewe Ukajivuna kwa sababu ni khatibu wa Ijumaa. Hapana, hawa wasiwadharau wenzao. Lakini hata wale nao akina mama wasiwadharau wengine kwa sababu wao katika kikundi chao cha vikoba mambo yako bie. Hapana, akina mama wasiwadharau wengine. Mwanamama kwa sababu yeye kabahatika kupata ndoa asiwakashifu na kuwatukana wengine kwa sababu wao hawajapata bahati ya ndoa. Yeye kwa sababu ana degree, ni mwenyekiti wa UWT, asimdharau mama ntilie. La yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum. Hawa wanamume wadharauliwa, yawezekana mbele ya Allah hawa ni bora kulikoni wenye kudharau. Na hawa wanawake wenye kudharauliwa, yawezekana wadharauliwa ni bora kulikoni kundi la akina mama linaowadharau. Mara nyingi hupenda kusema usitafute sifa duniani kabla ya kujipanga kule mbinguni. Inawezekana hapa ardhini we maarufu na sifa nyingi, lakini mbinguni hujulikani. Kuna faida gani? Hujulikani kule we nani? Unabaki kuwa Mr. Misifa wa duniani, lakini huna mpango wa kuseti mipango yako kule upate kujulikana. Hebu seti kule.
Mziwanda umetulia.
Tusidharauliane. Hata maulidini ile kuwa haitebo kwa sababu haitoshi kukaa watu wote. Inawezekana kule kuna watu wana elimu kulikoni waliokaa huku. Na kama wewe umekaa huku kwa sababu una hela. Akatoka hapo Mtume katika mlango wa sukhuria. Baada ya kutoka katika Islah, aya ya 10 tumezungumzia Islah, aya ya 11 tumeanza na masala ya katazo kwenye sukhuria. Akasogea, wala talmizu anfusakum. Haya sasa, msileteane nyodo nyinyi kwa nyinyi. Wala talmizu anfusakum, msibezane nyinyi kwa nyinyi. Haya Waislamu wanawaambia wengine wa kanuni, tunadharauliana, tunabezana eti kwa sababu ya madhi ya Mtume Muhammad. Kwa nini tubezane? Kwa nini tudharauliane? Na sote tunamuimbia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala talmizu anfusakum. Kuna allamzu walhamz, kuna allamzu walhamz, allamzu bil ishara wal lisan wal fi'l, wal hamzu la yakunu illa bil lisan. Wailul likulli humazatin lumaza. Wala talmizu anfusakum, musifanyiane nyodo, musibezane nyinyi kwa nyinyi. Wala tanabazu bil alqab.
Mziwanda, Qur'ani kama umeshushiwa wewe.
Huyu nadhifu anaitwa Sameni. Msipachikane majina mabaya. Kule kuna mtu anaitwa Ushuzi kwa Kilakala, si kwamba anatengeneza, si hikaya mudhika, hakika. Ukienda hii Kilwa Road kuna mahala panaitwa Chatembo, ile ni asili ya jina la mtu Chatembo, yani mpiga mtungi huyo, Chatembo. Jirani ya nyumbani kwangu, natumia tafsida, kuna mtu anaitwa Kapulahamu Makonde huyo, Kapulahamu. Sasa ukifika nyumbani kwako tafuta, weka vizuri. Mimi nimeweka tafsida kidogo, nimepoza makali. Lakini nafika wakati tunaitana we mbwa, we nguruwe. Inafika wakati sio watu wa kawaida, baba ama mama umuita mwanawe we shetani.
Mungu hataki. Tumemkusanyikia nani? Mtume Muhammad. Watu wa maeneo haya munathaminiana, munapeana majina mazuri. Wala tanabazu bil alqabi bisa lismu alfusuku. Kama kuna majina ama jina baya kuliko lolote, ni jina linaloashiria uchafu wa tabia. Bonge la msela, bonge la mkabaji, bisa lismu alfusuku. Tunafungaje? Waman lam yatube faulaika humu dhalimun. Asiyekoma, asiyeacha matatu haya, asukhuriya wallamzu wanabdhu, faulaika humu dhalimun. Unataka nini? Sakana alfuadu faish hanian ya jasad hadha an-naimu huwa al-muqimu ila al-abad asbahtu fi kanafi al-habibi wa man yakun jara al-habibi fa'aishuhu aishu ar-raghad. Huyo ndio Mtume Muhammad. Tusibaki kumweka kama ni tangazo la mtaa. Tuna haja ya kujua kajaje, kwa nini. Ukitaka kumjua Mtume Muhammad, isome Qur'ani. Ukitaka kumjua kiongozi bora, tazama kazi zake, tosheka. Katuamrisha lazima tupatanishe na tusigombanishane. Katukataza tuache kudharauliana na kufanyiana nyodo na kujiona mtu yeye ndo babu kubwa kulikoni wengine. Tusipachikane majina mabaya. Unadhani kiongozi gani anaweza kufanya hayo? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.